Take it. Chukua. Saa Shamte, ni ya kwako. Maelezo yote yapo humo. Jioni njema.
Samahani kwa usumbufu. Nimeleta hii barua ya Sasha inayohusisha kusimamishwa shule. Hii inatokana na matendo alikuwa anafanya pale shuleni. Hivyo kama mzazi wake unabidi upokee barua mwanao. Pokea.
Umeitoa wapi barua?
Hilo sio jambo muhimu kwa sasa. Jambo muhimu ni kusoma na kujua kilichoandikwa ndani ya barua.
Dada, hivi unajua kwamba mdogo wako saizi nimechanganyikiwa sana eh? Unajua kama sielewi ni nini cha kufanya? Ile kazi ndio iliyokuwa inanipa mimi hela ya kula, ile kazi ndio iliyokuwa inanifanya mimi naishi vizuri, nasaidia wazee kijijini, lakini pia ile kazi ndio ilikuwa inanifanya mimi nimemtoa Pai mkoani, nimemleta ili haje kukaa na yeye aanze kujitafutia hata ajira. Ameshindwa kusoma basi afanye hata kazi. Lakini leo hii nimeambiwa nimesimamishwa kazi. Unahisi nini nitafanya dada yangu? Nishauri basi kama mdogo wako.
Yaani hapo ndugu yangu bado hujasema. Yaani bado hujasema. Sasa hapo nakushauri nini rafiki yangu? Yaani wewe umeabananga. Wakati unaishi na yule binti mwanafunzi wako uliyajua haya lakini bado ukawa unaendelea naye, unaendelea utamkunoga. Sasa leo hii amekufika hapa, dada ni shauri wewe. Wewe. Hey. Tena muombe sana Mungu yule binti asije akagundulika ana mimba. Yaani wakigundua hilo, ndugu yangu umeisha. Miaka 30 jela na hizo ndevu, sijui utatokaje kama kibabu. Si unanielewa?
Yaani dada yangu wewe ndio wakuniambia maneno hayo? Unajua nilikuwa siamini kabisa misemo ya wahenga. Lakini leo hii wewe ndio unanifanya nione ile misemo inafanya kazi. Kumbe mchawi ndugu yako. Yaani wewe unashindwa hata kunishauri dada yangu kwamba wewe fanya moja mbili tatu, lakini wewe ndio umekuwa ni mtu wa kunididimiza mimi na sio kunipa ushauri. Yaani wewe umekuwa mchawi kwangu mimi.
We kelele wewe. Ha! Shamte, mimi mchawi kwako?
Mchawi sasa unashindwa kunielekeza vizuri mimi nikaelewa ni nini cha kufanya, unashindwa kunishauri niende hata kwa waganga wanirejeshe kazini, unaniambia vitu vya kijinga hapa.
Yaani mimi najuaga wasomi kama nyinyi mnakuwa na mawazo chanya, lakini wewe bogas kabisa.
Na elimu yako yote unaweza kwenda kwa waganga. Kwa hili jambo uchawi hauendi kwa muuni rafiki yangu. Yaani wewe umeishika ndevu hivi serikali. Sasa subiri posho yako, sawa eh? Sawa? Siwezi kuchekelea upumbavu hata siku moja mimi Shamte. Tena sahau. Ufanye ujinga kuja hapa dada ni shauri shauri, hapana. Wewe magereza yatakuhusu. Kama sio keko kiberege. Si unanielewa? Na ukiona jiji limekushinda ni uwezi, unaogopa, rudi Mang'ula. Sawa?
Yaani wewe ni dada yangu na mimi ni, yani kuna vitu vya kunishauri, sio hivyo ambavyo unaniambia. Haisi? Unahisi mimi ni nani sasa nimfate, nimuombe ushauri atanipa na unanifanya niendelee kuchanganyikiwa tu. Sawa.
Mwanangu huyu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, za nyumbani?
Nyumbani salama tu. Mama, mguu bwana ulikuwa kwako. Nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Ah, kwa bahati mbaya ndo tumekutana hapa njiani.
Sasa mama, mimi nilikuwa nakuja kukupa taarifa kwamba Sasha amesimamishwa shule, na kilichomfanya asimamishwe shule inasemekana kwamba alikuwa analeta wanaume zake mpaka pale shuleni, na sio hilo tu, pia alikuwa anatoka na walimu pale shuleni, ndio kilichomfanya mpaka asimamishwe shule mamangu.
Oh, hizo taarifa ninazo, nitazifanyia kazi.
Kumbe unazo. Yani hata inogi yani.
God have mercy upon us.
Pale shuleni nitamkuta mwalimu muda huu?
Pale shuleni walimu wapo, wanafunzi wapo.
Mwalimu mkuu?
Mwalimu mkuu pia yupo.
Uliniambia unakuja kwangu eh?
Eh.
Tufuatane.
Mama hata usijali. Mimi hapo nitaenda huko sehemu zingine. Hata haina shida kabisa.
Aya, sawa.
Aya. Yaani taarifa hizi pia anazo. Imeniuma kama nini.
Hivi unafahamu kwamba kaka yako anatoka kimapenzi na Sasha?
Unasema?
Namaanisha kwamba unafahamu kwamba kaka yako anatoka kimapenzi na Sasha?
Hivi wewe ni mpumbavu? Ni kwa nini unakosa hata chembe ya fikra? Unashindwa kutafakari? Unashindwa kuwaza? Sawa, umeshindwa kusoma, lakini hiyo sio sababu ya wewe kutoka hapa nyumbani na kwenda huko nje kutongoza wanafunzi. Ina maana hujui kama ni kosa kisheria kuishi na wanafunzi? Mbona unakuwa ni mjinga sana wewe? Mbona unakuwa ni mpumbavu sasa? Ina maana mimi jamii itanichukuliaje kama mwalimu? Ni kwamba naenda shule ninayofundisha, nachukua wanafunzi wa kike na kukuletea wewe mdogo wangu uishi naye, si ndio hivyo? Sasa itanitafakari vipi mimi unavyokataa? Eh? Sasa nisikilize. Hicho nilichokufanyia, hicho nilichokifanya, nataka leo uende ukanidhihirishie.
Kwamba wewe umekuwa sasa. Wewe ni mkubwa. Ni mkubwa. Umekuwa. Utoke hapa uende huko mitaani ukachukua chumba upange, au raha, utoke hapa uende huko ukaishi mapolini ukajiunge na vikundi visivyoeleweka, au utoke hapa nyumbani kwangu mimi uende mkoani Ifakara, uende Mang'ula ukaishi, au utoke hapa unapopajua nenda hata Maenge. Wewe ni mjinga sana wewe. Hivi unaniona? Pai. Leo nataka unidhihirishie ya kama wewe ni mkubwa umekuwa. Na kama hizo sehemu zote utashindwa kwenda, utashindwa kupanga, utashindwa kwenda huko mitaani, si mapolini huko ukaishi, kwa sababu hapa mjini, basi nenda uende Mbezi, ukapande gari, ukapande basi, urudi Ifakara, uende Mang'ula, nenda kapande Kidinilo, uende Mang'ula. Mpumbavu wewe.
Ah, ndio maana blaza.
Kaka alifanya nini?
Amna kiongozi, amna.
Fine, hem nipe taarifa mpya.
Taarifa nilizokuwa nazo, kati ya wale watu ulioniambia niwafuatilie, mmoja hapo ameondoka.
Nani ameondoka?
Sasha.
Amekwenda wapi?
Sijafahamu, ila anavyoonekana anatoka nje kabisa ya huu mji.
Kwa hiyo
nahisi kazi yako nitakuwa nimekamilisha, kwa sababu siwezi kumfuatilia mtu ambaye hayupo katika huu mji.
Nahisi fikra zako zimeishia hapo eh? Ila kwa sasa hivi kuna mahali naelekea, hivyo nitakuhitaji nyumbani kwa mazungumzo zaidi. Sawa? Zingatia niliyokuambia.
Kwako Saa Shamte, matumaini yangu ni mzima wa afya. Pole sana kwa kusimamishwa kazi, na hii yote inatokana na yale tuliokuwa tukiyafanya, lakini hata mimi pia nimesimamishwa shule. Hivyo basi nimeamua kuondoka kabisa katika mji huu. Usinitafute wala usiniulizie popote. Nitarejea endapo tu shule itaponihitaji tena. Ubaki salama.
Sasa hii ina maana gani? Mimi nimesimamishwa shule ni sawa kwa vitu ambavyo wao wanahisi, lakini na Sasha kumsimamisha shule hii si sawa. Kama mimi nimesimamishwa, yeye anatakiwa aendelee kusoma. Na sio kama naipangia serikali namna ya kufanya kazi au naipangia Wizara ya Elimu, hapana. Lakini hii si sawa. Mimi nimesimamishwa kazi, niko kwenye uchunguzi, lakini mwanafunzi mwache aendelee kusoma na mwanafunzi mnamsimamisha kazi. Sasa kuna umuhimu gani wa mimi kunisimamisha kazi? Basi kama yeye amesimamishwa shule, mimi nirudishwe kazini. Usinitafute wala. Sasa.
Ameondoka na yeye sasa anaondokaje Sasha? Mimi nimesimamishwa kazi, yeye amesimamishwa shule, ilitakiwa atulie, tunakutana, tunaliwazana. Ananiliwaza na mimi namliwaza. Lakini sasa yeye anasema nisimtafute mimi, wakati yeye sababu ya mimi kusimamishwa kazi na mimi wewe ndo sababu ya yeye kusimamishwa shule. Na hii haijakaa sawa, hata Sasha yeye hii hajaiweka sawa. Sasa mimi inabidi nifanyeje sasa? Labda na mimi niondoke niende Mang'ula. Na hiyo haiko sawa kabisa, niende Mang'ula nikatulize mawazo huko, lakini mimi siwezi kwenda Mang'ula. Siwezi. Au Kibelege siwezi. Mkasu siwezi. Ifakara hamna, siwezi. Siwezi. Mimi niende Mlabani siwezi. Mimi nitabaki hapa hapa. Lakini yeye Sasha kwa nini amefanya hivyo? Eh? Hii iko sawa hii. Haiko sawa.
Stop kadi! Wewe mtoto unataka kunipanda kichwani? Unahisi unaniweza? Ni bora tumeonana hapa. Namtaka mwanangu. Maana tangia nianze kujuana na wewe, unakaza kunipa taarifa za vitisho tu. Mara unaambia sio muhamishe mwanao shule kwa usalama zaidi, mara sio unipe taarifa zinazohusu nini. Nimechoshwa na taarifa zako. Kama uliweza kunipa taarifa huko nyuma, basi wewe unamjua mwanangu yuko wapi. Namtaka mwanangu. Kama ikishindikana sasa, nakupa dakika hizi mwanangu awe kapatikana, vinginevyo nakupeleka polisi.